Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Kama mtakumbuka, mwezi wa 4 ndiye niliyesimama ili kutangaza habari njema kwa timu ya Yanga, na nikawaambia Yanga nimekuja kurudisha furaha kwao. Timu ya Yanga kwanza wachezaji, viongozi hadi wafadhili hadi mashabiki walikuwa hawana matumaini ya kumfunga Simba wala kuchukua kombe la ligi hii. Niliwaambia kwamba Mungu amenituma nilete furaha kwenu ili muweze kuifunga Simba na kuchukua kombe la ligi hii. Baada ya kuambia hivyo, timu ya Yanga wako walionibeza, walionitukana na kunisema vibaya. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Tarehe 5 ya mwezi wa 6 nikatoa unabii wa kuto kufanyika kwa mechi ya tarehe 8, na kweli ya kufanyika mechi. Na tarehe 2, tarehe 1 ya mwezi wa 7 na tarehe 2 nikarudia tena kutoa unabii kwamba ushindi wa timu ya Yanga uko pale pale, kwamba Yanga atanyonywa mara moja na Simba atanyonywa mara moja na Yanga kwenye mechi ya tarehe 3. Kama jinsi Mungu aishivyo, ushindi ukabaki vile vile, na ni kweli Simba alifunga goli moja na timu ya Yanga. Unabii ukatimia. Lakini baada ya unabii kutimia, heshima na utukufu timu ya Yanga hawakumpa Mungu kwamba Mungu amewashindia. Wakasema mzee Mpili ndio amefanyaje? Amewasaidia mzee nani? Mzee Mpili. Sasa basi, kwa sababu hakukumbuka Mungu kumpa utukufu wala heshima, naomba wote mnisikize mimi. Wote macho yenu kwangu mimi. Watanzania wote, mimi ndio mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Kwa sababu hiyo, mechi ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni Jumapili, timu ya Yanga itabweka, itapigwa mno. Niliona goli 2, lakini Mungu nikamwambia basi Mungu, naomba wasipigwe hata 3 au 4. Kwa nimemwomba Mungu timu ya Yanga ipige magoli 4, ifungwe na timu ya Simba. Na naamini kama mzee Mpili ndo alisababisha timu ya Yanga ikashinda pale tarehe 3, basi Kigoma watashinda. Lakini kama ndiye Mungu wangu ninayemtumikia, timu ya Yanga ilishinda tarehe 3 ikamfunga Simba kwa maombi yangu na unabii wangu. Kigoma wanapigwa kama mbwa koko. Na niombe viongozi wa timu ya Simba, hawana sababu ya kutangaza motisha ili wachezaji wenu wasicheze kwa ajili ya motisha. Watacheza kama wachezaji, kama waajiri wa timu ya Simba, na watafunga magoli ya kutosha. Wana Simba, anzeni kushangilia. Wana Simba, anzeni kushangilia. Yaani wana Simba tembeeni, wana Simba tembeeni kifua mbele mbele, kwa sababu tarehe 25 ya mwezi wa 7 pale Kigoma, Yanga anapigwa kipigo cha mbwa koko na atabweka, sauti itaisha, atakoloma. Nimesema, nikisema nimeshasema. Mimi ni nabii, huwaga sirudi tena. Narudia tena, kama mzee Mpili ndo alisababisha timu ya Yanga kuifunga Simba tarehe 3, Kigoma watashinda. Lakini kama ni Mungu ninayemwabudu aliyesababisha, aliyesikia maombi yangu akajibu, timu ya Yanga wakaifunga Simba tarehe 3 ya mwezi wa 7, basi Kigoma Yanga wanapigwa. Wala sihitaji sadaka, sihitaji sadaka zenu kabisa, sihitaji hata sadaka zenu, ila hili ambalo nimelizungumza ni la kweli, la uhakika. Siku yani kwa hivi, unaona, yani kama kucheza, kama ni kucheza, wana Simba waanze kucheza tu, kuyarudi.
Afu ule wimbo wa mtumishi wa Mungu aliimba kwamba Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba. Sasa Simba wa Yuda ila nguvu yake inaenda kuwemo ndani ya timu ya Simba ya mpira. Wala mpira sio dhambi. Mnaosema kwamba mpira ni dhambi, mna matatizo ya kiakili. Mpira sio dhambi. Mpira ni kazi, mpira ni biashara, watu wameajiriwa pale, hakuna dhambi. Unapoutumia kwa mambo mengine ndipo inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo niseme kwamba timu ya Simba inakwenda kubweka, inakwenda kumpiga makofi Yanga. Yaani Yanga atalia vilio vyote, atakuwa kama zezeta. Mashabiki wa Yanga niwasaidie tu, mapema nendeni muanze kujiandaa. Kama unataka kujinyonga, jinyonge mapema, mbinguni hawendi. Nakwambia kweli, nawasaidia ili siku ya mechi muwe na akili timamu kwamba nabii alisema, na nabii akisema ameshasema. Sawa, nabii akisema ameshasema. Kwa timu ya Simba itashinda magoli mawili ambayo mimi nimeona, lakini namuomba Mungu yawe magoli manne. Sawa jamani? Kwa hiyo watu wa Simba, HajiManala, huna sababu ya kuweka viapo vingi. Ikifungwa mimi hakuna anayefungwa. Simba haifungwi. Mheshimiwa Mo Dewji, huna sababu ya kutoa nini? Huna sababu ya kutoa nini? Motisha. Hauna sababu kabisa. Tayari Roho wa Bwana atakuwepo ndani ya kila mchezaji ili kusimamia unabii huu na kuutimiza. Sema amina. Timu ya Simba itaunguruma. Kwa Kigoma mwanangu, Yanga kama kumsukuma mlevi. Yanga anapigwa na hataria mno. Wana Yanga, naomba tu tafuteni njia msende uwanjani. Mkienda uwanjani aibu ya kwenu. Ba msende uwanjani mbaki na nchi huku. Hii ya pembeni huku. Kwamba yeye bwana tulishinda ile bwana. Mkiata utoto utoto hamrudi. Mimi nimeshamaliza. Nabii akitabia ameshatabiri.